Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikikusihi na kukukumbusha ni vema na haki kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Utakuwa umewezesha utume huu wa upashanaji habari uweze kusonga mbele. Karibu. Na leo tuna taarifa ya Baba Mtakatifu Francisko kushiriki katika mkutano wa COP 28 Dubai, Falme za Kiarabu, kuanzia Disemba mosi hadi 3, 2023, ambapo Baba Mtakatifu Francisko amekubali mwaliko uliotolewa kwake na Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan wa Falme za Kiarabu. Kumbe Baba Mtakatifu Francisko ametia nia ya kwenda na kushiriki kwenye mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 kuanzia tarehe mosi Disemba hadi Disemba 3, 2023. Mkutano unafunguliwa rasmi tarehe 30 Novemba hadi 12 Disemba 2023. Matarajio ya jumuiya ya kimataifa kwa COP 28 Dubai. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu kwa ajili ya viumbe vyake vyote, unakita ujumbe wake juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani, upinzani na hali ya kuchanganyikiwa, shughuli za kibinadamu, uharibifu wa mazingira na hatari zake, kukua kwa dhana ya kiteknolojia, tathmini mpya ya matumizi bora ya madaraka, udhaifu wa sera za kimataifa na umuhimu wa kusanidi upya mfumo wa pande nyingi. Waraka huu umepembua kwa kina na mapana mikutano ya kimataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi, ufanisi na kuanguka kwake. Matarajio ya mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 huko Dubai 2023, motisha za maisha ya kiroho katika mwanga wa imani sanjari na kutembea kwa pamoja katika ushirika na uwajibikaji. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka wake wa kitume wa Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu kwa ajili ya viumbe vyake vyote, juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, anasema kwamba watu wengi wanaathirika sana mintarafu afya ya binadamu, kazi, upatikanaji wa rasilimali, makazi pamoja na uhamiaji wa nguvu. Haya ni matatizo ya kijamii yanayogusa na kutikisa utu, heshima, haki msingi na maisha ya binadamu. Athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani zimepelekea ongezeko la kiwango cha joto duniani na matokeo yake ni mvua kubwa zinazoambatana na mafuriko na sehemu nyingine ukame wa kutisha. Ongezeko la kiwango cha joto duniani kunapelekea kuyeyuka kwa barafu na matokeo yake ni ongezeko la kina cha maji baharini, hatari kubwa kwa wakazi wanaoishi kwenye fukwe za bahari. Kumekuwepo na upinzani pamoja na hali ya kuchanganyikiwa kutokana na kuongezeka kwa kina cha bahari, hali ambayo kwa siku za usoni itawalazimisha watu kuhama kutoka kwenye fukwe za bahari. Taarifa kamili ya matokeo haya zinapaswa kutolewa na kwamba waathirika wengi zaidi ni maskini, ingawa 50% ya watu matajiri na nchi tajiri ndio wanaochafua zaidi mazingira, nyumba ya wote. Kumbe kuna haja ya kuwekeza katika teknolojia rafiki na mazingira, changamoto kwa wanasiasa na wafanyabiashara kutenda kwa haraka. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka wake wa Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu kwa ajili ya viumbe vyake vyote, anakaza kusema shughuli za binadamu zimechangia sana katika uchafuzi wa mazingira bora, nyumba ya wote, kwa kuongezeka kwa kiwango cha joto duniani, na kwamba matukio ya milipuko ya volkano ni kwa sababu ya ongezeko la shughuli za binadamu pamoja na uzalishaji mkubwa wa hewa ya ukaa. Uharibifu wa mazingira na hatari zake unazidi kuongezeka, kiasi cha chumvi kuongezeka pia, na hivyo kuathiri maisha ya viumbe vya majini pamoja na kuyeyuka kwa barafu. Ukataji wa miti ovyo ni hatari sana.
Changamoto na mwaliko kwa watu wa Mungu kuwajibika zaidi katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Wachunguzi wa mambo wanasema kumekuwepo na uhusiano wa karibu sana katika kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, maisha ya binadamu pamoja na mazingira, kwani kila kitu kina mwingiliano na hakuna anayeweza kujiokoa mwenyewe. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa Laudate Deum, yaani asifiwe Mungu kwa ajili ya viumbe vyake vyote, anachambua kuhusu matarajio ya mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 huko Dubai, Falme za Kiarabu, kuanzia Novemba 30 hadi Disemba 12, 2023. Baba Mtakatifu Francisco amesema COP 28 ilete mabadiliko makubwa katika kipindi hiki cha mpito, mabadiliko ya kudumu kwa kujikita katika matumizi ya nishati ya upepo na jua ili hatimaye kuachana na matumizi ya nishati ya mafuta. Huu ni uwajibikaji wa pamoja utakaoirejeshea tena jumuiya ya kimataifa uwezo wa kuaminika tena katika maamuzi yake kwa kujikita katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Itakumbukwa kwamba Falme za Kiarabu ni mojawapo ya mataifa 10 yanayoongoza duniani kwa uzalishaji wa mafuta na imemteua mtendaji mkuu wa kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali Sultan Al Jaber kuwa rais wa mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28. Mafuta kama gesi na makaa ya mawe, hizi ndizo sababu kuu za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hutoa gesi chafu zinazopasha joto sayari kama vile carbon dioxide zinapochomwa kwa ajili ya nishati. Ni katika muktadha wa maadhimisho ya mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28, Baba Mtakatifu Francisco amekubali mwaliko uliotolewa kwake na Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan wa Falme za Kiarabu. Kumbe Baba Mtakatifu Francisco ametia nia ya kwenda na kushiriki kwenye mkutano wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 kuanzia tarehe mosi Disemba hadi 3 Disemba 2023. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ninakushukuru kwa kusafiri nami katika taarifa hii njema, habari njema kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani. Kumbuka umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.